Kuambia Disemba ndo hii hapa, masikukuu kama yote pia na mashughuli kama yote, unaenda kufanyiwa wapi makeup kama sio Maznat? Wanapatikana hapo tu Mikocheni, Maznat Saluni, wanaweza kukufanyia makeup nzuri, unaweza kusuka nywele nzuri. Tena jamani, bei yao mpaka uga nauliza hivi nyinyi, hii ni bure au ndo hela hii inatoa?
Haya.
Yani bei yao ni simple, yani pesa ya Kitanzania kabisa. Lakini pia Maznat College bado wanaendelea kupokea wanafunzi. Usikae ukaanza kusema huu mwezi wa 12 mwaka umeisha hawezi wakapokea. Hapana, ukienda pale wanakupokea kama kawaida. Basi mimi nakupa namba zao, ukiwapigia utapata maelekezo zaidi. Namba zao ni 0712000666 au 0752444470. Sasa leo ikiwa ni tarehe 1 Disemba, I mean mwezi wa 12, siku ya ukimwi duniani. Hii hapa leo ndo itakuwa trending topic yetu hii hapa. Tutazungumzia hapa na kuulizana, unawalinda vipi watu wako wa karibu dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi?
Muhimu sana, na hii siku ni maalumu na ni muhimu sio tu katika kuwasherehekea, pia wale ndugu zetu ambao wako tayari wanaishi na maambukizi.
Kabisa.
Kikubwa ni kwamba tunaadhimisha hii siku na tunawathamini sana wale watu, kwa sababu tunavyoona wanaishi, wanatumia dawa, wanatutia sisi moyo na nguvu ya kwamba kwanza tujilinde, na kama unao usiogope kwamba bado unaweza kuendelea kuishi. Mimi na binafsi nataka tu nimpongeze mdogo wangu Doreen Odemba, kwa sababu najua kabisa sio kazi rahisi kujiweka hadharani kwamba wewe una maambukizi na watu wakajua, na bado ukaendelea kusimama kama mhamasishaji na mwelimishaji. Doreen amenifanya nijiamini zaidi, hata mimi ambaye naonekanika huku nje, sio kwamba nina maambukizi, no, yani kwamba nisimame na mimi katika nafasi yangu kama kijana kuhakikisha nawalinda wenzangu, kwanza kupima mara kwa mara, yes, ili kuangalia afya yangu, lakini vile vile kuhakikisha kwamba najiepusha na vile vitu ambavyo vinaweza vikanipelekea kupata maambukizi, vitu kama ngono, zinaa ambavyo havina kinga, lakini vile vile kuweza kuacha kushare vitu na watu, haswa haswa vifaa vyenye ncha kali, kwenda kutumia vitu kwa pamoja, mambo kama hayo. Lakini kikubwa zaidi ni kumuomba Mungu na kuendelea kuwaasihi vijana wenzangu, tumuombe sana Mungu, kwa sababu mimi niliwahi kusema hapa, yani muda mwingine unaweza ukawa umekaa vizuri tu kwenye mstari wako, lakini unayehusiana naye akatoka huko na matatizo yake akaamua kuja kukutupia wewe alionayo. Kitu kikubwa ni kumwomba tu Mungu atupe neema yake ya kujitambua na kuweza kukaa katika ule ulinzi wa Mungu kweli kweli, kwa sababu unaweza ukawa unajilinda na bado ukaja ukapata. Kwa hiyo ni Mungu tu, yani ni neema ya Mungu. Na siku ya leo mimi nawahamasisha sana vijana wenzangu, jamani, tukapime. Mimi nikitoka tu hapa naenda kupima.
Kwa hiyo watu unawalindaje?
Nimeshasema nawalinda kwa kuhakikisha kwamba mimi binafsi napima mara kwa mara na kuhakikisha nipo katika kwanza mahusiano salama, kuacha kutumia vifaa vya kushare. Hiyo ndo namna ambavyo naweza nikalinda watu wangu wanaonizunguka.
Manye.
Mi binafsi katika ninawalindaji watu wangu wa karibu, yani hakuna the way nitakavyowalinda zaidi ya kutoa tu ushauri juu yao, kwa kuwaelezea hatari ya ugonjwa huu ukoje na unaweza kuathiri vipi maisha yako, lakini pia uchumi wako endapo utakapokuwa umekupata, na kikubwa utakuwa ukiishi kwa matumaini kwa kupitia ARV. Kwa hiyo kwa nini uishi kwa mashaka? Nitakufa leo sijui, sio nitakufa kesho. Yaani unakuwa unaishi kwa mashaka, japokuwa ARV itakusaidia wewe kurefusha maisha kwa maana ya kufubaza vile virusi ambavyo uko navyo visiweze kukushambulia ipasavyo, tofauti na awali. Utakuta mtu kakonda, kaisha, nywele zimepukutika, utafikiri zimelambwa na paka kabla hazijaanza ARV. Yaani faster tu unajulikana yule pale tayari anao, utakuwa mtaani kwetu wanaanza wana umeme yule, ya utasikia na mapishi yule, yani Kiswahili Swahili, mapishi yale pale, yani kwamba yule mtu tayari kashawaka.
Ndo tayari.
Sasa ya nini hayo yote? Lakini vidonge vimekuja sasa hivi vinakusaidia wewe kufubaza vile virusi kufa nguvu yake ili visikushambulie sana ukaja ukapukutika. Vinakusaidia kurefusha maisha na utakuta mwingine anapendeza na nawiri. Kwa hiyo ambacho mimi nawalinda ni wale ambao walioathirika tayari, kuwapa ushauri wasiende kusambaza kwamba lazima nife na mtu.
Ndio kabisa.
Wapo baadhi ya watu ambao nafahamu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi, lakini wao hawakubaliani nao kwamba wafe peke yao, wanataka kuondoka na watu, yaani wanausambaza kwa maksudi kwa watoto wa kiume.
Kwa hiyo wanausambaza.
Wapo wanawake na wafahamu, sina haja ya kuwataja majina, ni udhalilishaji, lakini Nasemaje? Wanachokifanya si sahihi. Unatumia dawa, unanenepa, mtu hakujui kama wewe unao. Unatumia nafasi hiyo, fursa hiyo kwenda kuharibu wa vijana wa watu. Vijana wengine wa roho kashamwona mtu ana shepu namba 8 mzuri, anaanza kupagawa na sahau kabisa kwamba huyu mtu pengine anaumwa. Na anaweza akawa anaambiwa kabisa yule anaumwa, anabisha. Haumwi bwana. Si baadaye sasa akishakuja kujua, akienda kupima bahati nzuri anajikuta kapona, maana unajua watoto wa kiume si aghlabu sana katika maambukizo, kwa sababu wao ndio wenye kutoa, kama ndio kwa mujibu wa yule daktari. Lakini hiyo ni bahati nasibu. Kwa hiyo kikubwa ni kuwapa ushauri, jamani, ndugu zangu, kubalini matokeo, tumieni dawa, msitaki kufa na watu. Lakini pia familia yangu kutoa ushauri, jamani, mtulie, tulia katika ndoa yako, tulia katika mahusiano yako ya mmoja.
Ndio.
Sikurukaruka njia, mara umeruka kwa huyu, mara umeruka kwa huyu, sio ujanja wala sio unaona wewe mtu mzuri unapendwa sana, au wewe mzuri unatongoza sana, siwezi kukataliwa. Kumbuka kuna maradhi. Lakini mwanangu pia, mwanangu, mkienda mkiwa mnapita majiani humo, msiokote viwembe wala msiokote sijui mmekuta sindano, msiokote. Nyingine zinakuaga chafu, zina wadudu, mtapata bakteria. Huwa nawaelimisha wanangu wasitumie tumie viwembe hata mule ndani jamani, tusichangiane, msichangie viwembe. Mnaweza mkakuta kiwembe kimesahaulika hapo, mtu kakata kucha zake, usichukue, yani usishike kitu kama hicho.
Na unachukua.
Mimi mwenyewe binafsi pia ni kujiangalia na kujilinda katika mahusiano, kwamba nina mmoja, kama nina mmoja nitulie naye, lakini pia kuzungumza naye juu ya mahusiano hayo kwamba tulia, mimi natulia na wewe tulia basi huko. Kwa sababu gani? Wewe utakapokuwa unarukaruka huko, mwisho wa siku unaweza ukaja kuniletea mimi ambaye nimetulia.
Kweli.
Yupo mama mmoja alifariki na virusi vya ukimwi kwa sababu tu mume ndio alimletea nyumbani. Yeye alikuwa ametulia, hana mambo ya kirukaruka njia, akawa ametulia, akaja akaolewa na huyo baba. Alipokuja kuolewa na huyo baba, kumbe yule baba alikuwa tayari ana virusi vya ukimwi. Hawakuwahi kupima, wakaoana tu kawaida.
Du.
Kumbe maskini ya Mungu kapewa.
Mwanamke alikuwa hana,
Mwanamke alikuwa hana.
Mwanamke alikuwa hana, katulia, yani katulia, yani mama ambaye mwenye kujielewa.
mwanaume alikuwa anayo.
Mume kampa.
Mwanaume kaenda kulibeba huko akalileta ndani.
Na
Kwa hiyo kikubwa, nyinyi wa baba ambao mnajijua tayari mna virusi vya ukimwi, msiende kuwatafuta wanawake ambao hawana, mkataka kuwaambukiza kwa makusudi ili upate wa kuondoka naye. Tulia katika mahusiano yako hao uliokuwa nao ambao tayari na yeye anayo, muishi kwa matumaini, mtumie ARV ili mfuate masharti yale ambayo yanahitajika. Lakini unakuwa unajua una pesa, ngoja niongeze mke mwingine. Mwanamke naye akishaona mijumba, akishaona migari, naye mume si ndo huyu, kumbe unakwenda kukaa. Au kijana umepata mama kakupenda, nimepata mama huyu ananilea hatari, mama si ndo huyu, unaenda huko unaenda kuukua.
ujana wake ale nani, uzee wake ale aje kula nani?
Tubadilikeni, tubadilikeni, tubadilikeni. Huu ugonjwa upo na ni hatari na unalenga vijana, na vijana wenyewe ndio sisi. Tuwe makini tena, vijana wenye umri mdogo.
Takwimu zilionyesha miaka 15 mpaka miaka 20 na kitu hapo kote huko.
Na
Kwa hiyo ili kuonyesha ukubwa wa hili janga la ukimwi, na ndio maana ikaundwa siku maalum kwa ajili ya kuelimisha vijana, kuzungumza, kuadhimisha matukio, maevent mbalimbali, kukusanya vijana, kuwapa elimu. Tunafanya elimu kila siku, na ndio maana wiki iliyoisha hii, takriban wiki nzima hapa tulikuwa tunatoa
tunazungumzia mambo.
Tunatoa dondoo.
dondoo hizi katika kuelekea siku ya ukimwi duniani, kuonyesha ukubwa wa hili tatizo, kuonyesha umuhimu wa kuwa na imani, kujichunga juu ya ugonjwa huu wa ukimwi. Kwa hiyo tuwe makini vijana wenzangu.
Na hapo umesema kwamba wanatafuta mtu wa kuondoka naye. Sio kuondoka, maana kuwa na maambukizi ya virusi sio kufa, sio kufa kabisa. Ila kimfano unajijua una maambukizi na unaenda kutafuta mtu mwingine ili umwambukize, kumbe na yeye ana virusi bora hata vya kwako. Kwa hiyo unajikuta umebeba majanga mengine. Ni bora tu mtu kutulia, kutumia dawa zako vizuri, kuto kurukaruka mara huyu mara huyu, unajikuta unajiongezea matatizo zaidi ya zaidi. Na tulikuwa na Dr. Lilian alikuwa akasema kwamba kuna kipindi dawa zinagoma, unazidi kupandishiwa dawa, yani kiwango. Sasa ya nini yote hayo? Ukijijua wewe una virusi vyako hivyo, tulia navyo hivyo hivyo. Yaani kuna wengine wana majanga bora hata ya kwako. Unaona? Kwa hiyo ni hivyo. Lakini kwa upande wangu mimi, familia yangu na kwanza najianzaga mimi kwanza kujilinda. Then nawapa somo familia yangu. Juzi kati hapa mwanangu alikuja katika kucha, yani hii kucha imekatika kabisa na nyama. Sasa.
Sasa anaweka hivi mkono anajificha. Huyu kafanyaje? Nikamuuliza mama mdogo, huyu mtoto kafanyaje? Umemkata kucha ukamuumiza au? Akasema mimi sijui, kaja tu amejikata kucha. Yule mwenzake anayesoma naye huko nje dirishani sasa anajibu, aliokota kiwembe akawa anajikata kucha. He? Kuangalia kweli, yani amejikata kucha, yani kajilima kabisa, nikabakiza nyama hii. Alafu hiki kidole kingine ndo kakata kabisa nyama hivi kakata. Sasa da! Unajua unaweza kumlinda mtoto, mtoto sijui umlindeje. Yaani I say
Maana michezo nayo hii, mara kaokota kitu.
Ukachukua
katoka shule, yani
Wewe
hatua gani sasa?
kaokota.
ukachukua hatua gani mai?
Ukachukua hatua gani?
Kaishajikata pale, nitafanya nini? Ambacho nilifanya nikamwekea spirit ile, nikamwekea kwenye kile kidonda, basi sikuwa na hatua nyingine ya kufanya.
Ilibidi pia umpeleke hospitali kwa sababu kuna tetanus hapo, kwa sababu kile kiwembe kimekuwa na uwezi pengine kilikuwa kina kutu.
Uende akapime, kuna tetanus hapo na
Yani jamani watoto.
Na pia kule hospitali ungepata ushauri mwingine zaidi wa daktari.
Mimi mwenyewe nikikata kucha, nachukua wembe ule na ukunja kwenye kile kikaratasi chake, naenda nautia chooni au kwenye dustbin. Mimi hata hereni zangu, kuna rafiki yangu mmoja akivua hereni anamvesha mtoto wake. Mimi siwezi.
mambo ya kushare hereni ndio wadau tuna hizo tabia sana.
Anavua hizi ngoja leo, anamvesha mtoto wake, lakini mimi kwenye hilo swala siwezi, yani siwezi.
Niazime hereni zako mara moja.
Kwa hiyo mtoto, yani kimfano kwenye watoto inatakiwa tuwe makini sana. Watoto wanachezea vitu vingi vya hatari, masindano huko manini. Kama hivyo unamlinda mtoto, kumbe katoka shule kaokota wembe kajikata. Ni hatari sana.
Mambo ni mengi sana.
Basi sawa, la kuambia hapa mimi tuende mapumziko
Hauna la kutuambia?
Mama majambo.
mafupi.
Basi sawa. Ikiwa leo ni tarehe 1 Disemba, siku ya ukimwi duniani, tuambie wewe unawalindaje watu wako wa karibu dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi?
Tukirejea hapa mambo yatakuwa marefu.
Tunaenda mapumziko mafupi, tukirudi hapa soga ya pili.